Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah alayhi wasallam. Uhayyikum bitahiyati lislam wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baada ya kumshukuru tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume Muhammad alayhi wasallam, ndugu wafuatiliaji wetu wa vipindi vinavyoendelea kurushwa hapa katika kituo chako hiki cha kufundisha, kituo chako hiki cha kutoa elimu TAHFEEDH ONLINE MADRASA, bila shaka unaendelea vizuri. Ni kukaribisha tena katika darsa letu lengine siku hii, ambapo kwa wiki iliyopita ama kwa masomo ya nyuma yaliyopita tuliweza kujifunza idhhar, idgham. Tuliweza kujifunza masomo haya mawili, idhhar na idgham. Na labda kama una ndio siku yako ya kwanza wewe kujiunga nasi, basi tunakupa ukaribisho mkubwa sana. Karibu sana uweze kujiunga na kituo chetu, karibu sana uweze kujiunga na familia ya TAHFEEDH ONLINE MADRASA. Na kwa kipindi hiki chote tunakuwa ni watu ambao wenye kuitazama sheria ya nuni sakin na tanwin. Endapo unapokutana nayo katika Qur'ani, nuni sakin pamoja na tanwin unaweza ukaisoma vipi? Kwa hiyo katika madarasa ya nyuma yaliyopita, mawili yaliyopita, tuliweza kujifunza idhar, tuliweza kujifunza pia na idgham. Tuliweza kusema idhar ni pale ambapo unapoikuta nuni sakin ama tanwin, ikimaanisha fathatain, kasratain na dhammatain, halafu mbele yake zikaja herufi hizi za idhar, ambapo herufi hizi zipo tano, zipo sita. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Herufi hizi ukazikuta, basi hapo manake unatakiwa uweze kufanya idhar, na idhar ni kusoma kitu bila ya kuweza kuiwekea sauti kutoka puani, kwa maana tunaita ni clear reading, kwa maana ni usomaji bila ya kuweza kuweka sauti kutokea puani ama kuweka ghunna. Lakini kadhalika tukaja kutazama pia somo hili linalo hiki kitu kinachoitwa idgham. Tukaja kutazama hukumu miongoni mwa hukumu ya nuni sakina na tanwin, tukaja kutazama hii sehemu inayoitwa idgham. Na tulisema idgham maana yake endapo unapoikuta nuni sakin ama ukaikuta fathatain, kasratain, dhammatain, alafu mbele yake ikaja herufi ya herufi mim, ikaja herufi waw na nun, basi tukasema hapo unatakiwa uweze kufanya idgham, kwa maana kuisoma herufi kutokea katika pua zako. Sauti yako kwa maana itokee katika pua zako. Kwa hiyo kama hujaelewa vizuri, basi unaweza ukarudia masomo yaliyopita ili iwe sehemu ya wewe kuweza kufahamu kwa undani zaidi biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwongozaji wa kipindi hiki, jina langu naitwa Abu Mahir Mmelekwa. Nikusihi usiache kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele kwa kila taarifa ama yetu ambayo itakayokuwa inatumwa katika channel yetu hii ya YouTube, basi utakuwa ni wa kwanza kuweza kuipata na kufaidika. Lakini pia nikusihi usiache kushare kwa wengine kheri hii. Atakayefanya kheri na wengine anahesabika kana kwamba yeye ndo ameifanya. Ametuma video ya kheri kwa watu wengine na wengine wakanufaika, basi kwake inakuwa ni ujira mkubwa, inaonekana kama yeye ndiye ambaye amefanya. Sasa tuliahidi wiki darasa la nyuma lililopita la idgham, tuliahidi kwamba tutakuja kuitazama iqlab, lakini niombe radhi, leo tuitazame kwanza ikhfa, kwa sababu iqlab haina maelezo mengi sana. Leo tuitazame ikhfa kwanza, alafu somo lingine linalokuja insha Allah tutakuja kuitazama iqlab. Sasa mtazamaji, mara ya mwisho nilisema ya kwamba ili uweze kuzifahamu sheria zote hizi za usomaji, hizi zote nne, kwa maana idhar, idgham, iqlab na ikhfa, ili uweze kuzitazama vizuri kabisa, kusoma vizuri na kuweza kuziweka kichwani mwako, lazima uweze kupambana kuzihifadhi hizi herufi. Lazima uweze kupambana kuzihifadhi herufi. Mfano, labda nikurudishe nyuma kidogo tu, ili uweze kuifahamu idhar, ili uweze kuifahamu vizuri idhar, lazima uweze kuhifadhi hizi herufi zake. Lazima uweze kuzihifadhi herufi. Endapo hujazihifadhi herufi vizuri, kwa maana kwako itakuwa ni changamoto kuweza kufahamu, kuzielewa.
Kuzielewa hizi hukumu jinsi ya kusoma kwake. Kwa hiyo dawa rahisi ya kuweza kufahamu haya yote ni kuweza kutambua kwanza herufi hii ni herufi gani, lakini kadhalika ninapoikuta katika Qur'ani natakiwa niweze kuisoma vipi. Kwa hiyo leo insha Allah karibu tuweze kutazama sasa somo la ikhfa'u. Somo la ikhfa'u. Ikhfa'u maana yake ni kukificha kitu. Yani ikhfa'u ni kama kukificha kitu. Sasa hebu tutazame hapa hizi herufi kwa haraka haraka. Nakumbuka haya masomo ni kwa wale ambao wanaanza kusoma kujifunza tajwidi mwanzoni kabisa. Tutazame hizi herufi za ikhfa'u. Ikhfa'u ina herufi ngapi? Ikhfa'u ina herufi zipatazo 15. Ikhfa'u ina herufi zipatazo 15. Na herufi ya kwanza ni sad, dhal, tha, kaf, jim, shin, qaf, sin, dal, ta, za, fa, ta, dhad na dha. Tayib. Wacha tuhesabu wote sasa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kwa hiyo hizi herufi zote hizi, kanuni kumbuka ni ile ile. Hapa kikubwa tunachokitazama, tunatazama hukumu ya nuni sakin ama tanwin katika Qur'ani. It means kwamba endapo tunapokutana na nuni sakin ama tanwin halafu mbele yake zikafuatia hizi herufi, hapo tunatakiwa tusome vipi? Hiki ndo kitu ambacho kikubwa tunachokitazama katika usomaji wetu. Hiki ndicho kitu kikubwa na adhim tunachokitazama katika usomaji wetu. Na hii ili uweze kufahamu hivi vitu, ili uweze kufahamu hivi vitu, kuitambua kwamba hii ni idhar, hii ni idgham, hii ni iqlab. Hifadhi kanuni hii ifuatayo. Kanuni ya kwanza, kanuni ni kwamba chukua nuni sakin, ambapo ndo kitu kikuu tunachokizungumzia, ama chukua tanwin. Bila shaka nikisema tanwin maana yake ushanielewa. Tanwin ni zile fathatain, kasratain, dhammatain. Kwa hiyo chukua hizi herufi za ikhfa'u, sawa sawa, ama kama unahitaji kuijua hii ni idhar, chukua zile herufi zote za idhar. Tayib, chukua nuni sakin, anza hivi, chukua nuni sakin jumlisha na herufi ya hiyo hukumu ambayo unataka kuitambua, kwa maana kwamba ni hukumu ya idhar, basi chukua nuni sakin jumlisha na herufi ya idhar. Kwa hiyo maana yake sawa sawa, jibu lake litakuja ni hiyo ni idhar. Chukua herufi ya ikhfa'u ambayo labda tuchukue sad, halafu nyuma yake iwe herufi nun sakin ama iwe fatahatain, kasratain, dhammatain, kwa maana hapo jibu utakalolipata moja kwa moja ni ikhfa'u. Sasa kwa urahisi hizi herufi zote hizi ikhfa'u, herufi zote za ikhfa'u zipo katika mgawanyiko wa neno moja, zipo mgawanyiko wa beti hii, sawa eh? Beti yenyewe ni hii hapa, beti yenyewe ni hii hapa, hii hapa. Ili unaweza ukasema kwamba herufi za ikhfa'u kuzihifadhi ni kazi, wala si kazi. Unaweza ukatumia ubeti huu hapa, na katika hizi beti, kwa maana hili shairi ama hili beti hili ambayo lipo hapa ina mistari miwili, kila herufi ya kwanza ambapo hapa katika hii picha ambayo ninakuonyesha imetiliwa rangi, kwa maana imekolezwa rangi. Chukua herufi, kila herufi ya kwanza katika kila mwanzo wa neno, herufi ya kwanza, halafu ndio utakuwa umepata nini? Umepata herufi za idgham, I mean ikhfa'u. Sasa tuchukulie mfano, tunaimba shairi letu swif dha thana, swif dha thana kam jadu shakhsin qad sama, tayib, dum tayyiban zid fi tuqa dha dhalima. Swif, swif. Kwa hiyo kwenye swif it means kwamba swad ndiyo herufi ya kwanza kama tunavyoiona imekolezwa hapo. Kwa hiyo swif dha, herufi ya pili ni dha. Thana, herufi ya pili ni tha, I mean herufi ya tatu ni tha. Kam, herufi ya nne ni kaf. Jada, herufi ya tano ni jim. Shakhsin, herufi ya sita ni shin. Qad sama, I mean qad, herufi ya Inayofuata ni qaf. Sama, herufi nyingine inayofuata ni sin. Dum, herufi inayofuata ni dal. Tayyiba, herufi inayofuata ni ta. Zid, herufi inayofuata ni zal. Fi, herufi inayofuata ni za. Na tuqa, I mean tuqa, herufi ni ta. Dha, herufi ni dhad. Na dhalima, herufi ni dha. Kwa hiyo katika kuzihifadhi hizi herufi jitahidi uweze kuhifadhi hii beti. Kwa hiyo unapokutana na herufi hizi zote hizi sad, dhal, tha, kaf, jim, shin, qaf, sin, dal, ta, za, fa, ta, dha, dha. Tayib, ukikutana na herufi hizi zote, kwa maana kwamba kumbuka nyuma yake iwe nuni sakin ama kasratain, fathatain, dhammatain, hapo manake itakuwa hiyo ni sehemu inayotakiwa kusomwa, isomwe kwa mfumo wa hukumu ya ikhfa. Ili tuweze kuelewa vizuri, kufahamu vizuri, nitakwenda kuzisoma hizi herufi pamoja na mifano yake, kwa sababu mifano ndiyo ambayo itakayokufanya wewe uweze kuelewa vizuri, uweze kufahamu vizuri, uweze kumakinika vizuri. Lakini jambo la msingi na kusihi subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kuweza kupata video mbalimbali zinazotumwa za kheri zenye kuelimisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo sasa, hebu tukatazame, twende tukatazame na mifano yake. Herufi ya kwanza ni swad. Tukumbuke tunapoikuta nuni sakin alafu mbele yake kuna swad, hapo maana yake tunatakiwa tusome kwa mfumo wa ikhfa'u. Na ikhfa'u ni vile vile pia yenyewe inapokea sauti ya puani. Mansur, Mansur. Ikhfa'u pia inapokea sauti kutoka puani. Ikhfa'u pia inapokea sauti kutoka puani. Ni idhhar peke yake ambayo sauti yake haitokei kutokea puani, kwa maana kwamba haikubali sauti kutokea puani. Kwa hiyo tunapoikuta swad, tunapoikuta nuni sakin alafu mbele yake imekuja swad, hapo hukumu yake inakuwa ni ikhfa'u. Mansura. Kwa hiyo hii mithalu min kalimatin, mfano katika neno moja. Mansura, Mansura, Mansura. Tayib. Lakini mfano katika maneno mawili, kwa maana hii swad imegawanyika sehemu mbili, nuni sakin imekuwa peke yake, alafu swad imekuwa peke yake, sio kama hapa ilivyo hii, maanake nuni na swad imeungana pamoja. Mfano katika maneno mawili utasoma hivyo hivyo, ansaddukum. Kwa hiyo mifano ni hii, ansaddukum, ansaddukum, ansaddukum. Kwa hiyo mifano ndiyo hiyo. Mithalu maa tanwin, ukaikuta tanwin alafu mbele yake ikafuatiwa na swad, anatakiwa isome vipi? Rihan, rihan sarsaran, rihan sarsaran. Tayib. Kwa hiyo hapo maanake herufi tuliyokuwa tunaitazama ni swad. Lakini kadhalika mfano wa dhal, ukaikuta nuni sakin mbele yake ikafuatiwa na dhal, maanake hiyo hukumu yake inakuwa ni ikhfa'u. Hiyo hukumu yake inakuwa ni ikhfa'u, na utaisoma wa andhirhum, wa andhirhum, wa andhirhum, andhirhum. Tayib, utaisoma kwa hivyo. Lakini ikiwa katika maneno mawili kama tulivyotoa mfano wa juu hapo, kama tulivyotoa hapa, man dhalladhi, man dhalladhi. Kwa hiyo kaikuta nuni sakin mbele yake ikafuatiwa na dhal, it means kwamba lazima uweze kuweka uweze kuisoma kwa mfumo wa ikhfa'u, kwa maana hukumu yake inakuwa ni hukumu ya ikhfa'u. Dhillin dhi thalath. Kwa hiyo tunatazama endapo tukaikuta tanwin kasratain mbele yake ikafuatiwa na dhali, inakuwa hiyo hukumu ni hukumu ya ikhfa'u. Hukumu hiyo inakuwa ni miongoni mwa hukumu za ikhfa'u. Afwan kidogo, hukumu hiyo inakuwa ni hukumu katika hukumu za ikhfa'u. Aha, hukumu hiyo inakuwa ni miongoni mwa hukumu za ikhfa'u, na katika usomaji wako, kwa maana utaisoma ikhfau. Lakini kadha tutazame mfano wa tha. Tutazame mfano wa tha. Ukaikuta tha ambayo tha hiyo imetanguliwa na nuni sakin ama tanwin. Tutazame mfano wa tha ambayo nuni imeanza ikafuatiwa na tha. Je, tunasoma vipi? Wal untha, wal untha, wal untha. Faman thaqulat, faman thaqulat. Kwa hiyo manake tazama hii nuni sakin mbele yake imefuatiwa na tha ambayo ni herufi ya ikhfau, basi utaisoma kwa mfumo huo, kwa maana kwamba man thaqulat, man thaqulat, ma'an thajjaja. Kwa hiyo tumeona mfano huu wa ikiwa katika tanwin, kwa maana kwamba hii alif ama tanwin mbele yake imefuatiwa na herufi ya nini? Imefuatiwa na herufi ya tha, I mean herufi tha ambayo ni herufi ya ikhfau. Kwa usomaji wake pia utausoma kwa mfumo huo wa ikhfau, kwa hukumu ya ikhfau. Kwa hiyo ma'an thajjaja, ma'an thajjaja. Tayib. Lakini pia tutazame mfano mwingine wa kaf. Tutazame mfano mwingine wa kaf. Tukaikuta kaf, tukaikuta nuni sakin mbele yake ikafuatiwa na kaf. Hii inakuwa ni ikhfau. Ankalan wa jahima. Tuchukulie mfano huo. Ankalan wa jahima. Ankalan an. Kwa hiyo nuni sakin tutaitilia idgham kidogo ghunna hii. Ankalan wa jah, ankala kaf. Nuni sakin imekutana na kafu ni ikhfau. Man kana, man kana. Kwa hiyo nuni sakin imekutana na kafu itakuwa hivyo. Kitabun karim, kitabun karim, kitabun karim, kitabun karim. Kwa hiyo tanwini imekutana na kafu inasomeka kwa mfumo huo. Lakini jim, jim fa anjayna. Kwa hiyo nuni sakin imekutana na jim, maana yake tutaisoma kwa taswira hiyo, na hapo hukumu yake itakuwa ni ikhfa'u. Lakini kadhalika nuni sakin ikikutana na jim, nuni sakin ikakutana na jim, nuni sakin ikakutana na jim, tutaisoma vipi? Min jibal, min jibal, min jibal, min jibal. Okay. Taswira nyingine katika tanwin, manake katika tanwin tutaisoma kwa taswira hii. Fasabrun jamil. Tanwin ambayo dhammatain imekutana na jim, manake hukumu yake inakuwa ni ikhfa'u. Kadhalika tutazame mfano wa shin. Shin manshura inshaa ghafurun shakur. Hapa manake katika tanwin ghafurun shakur. Haya mambo sio magumu wallahi, sio magumu kabisa. Mfano wa qaf, nuni sakin ikakutana na qafu inasomeka fa'anqadhakum, fa'anqadhakum, fa'anqadhakum. Tayib, fa'anqadhakum, fa'anqadhakum. Lakini kadhalika min qablu, min qablu. Lakini kadhalika sami'un qarib, tanwin imekutana na qaf inakuwa ni ikhfa'u. Tayib. Haya, tutazame, tuendelee kutazama mifano ndio tunaweza tukaelewa zaidi biidhnillahi tabaraka wa taala. Mfano wa sin, mfano wa sin, min sa'tihi au min sa'tuhu Au min sa'tahu. Tayib, min sa'tahu, nuni sakin imekutana sa, hiyo inakuwa ni herufi, inakuwa ni hukumu ya ikhfa. An su'in, an su'in. Tayib, nuni sakin imekutana sin. Qawlan sadida, qawlan sadida. Tanwin ambayo ni fathatain imekutana na sin. Waqulu qawlan sadida, waqulu qawlan sadida, waqulu qawlan sadida. Kwa hiyo tanwin imekutana na sin, hiyo inakuwa ni ikhfa'u. Tayib, tuhamie katika herufi ya dal, ta, za, fa, ta, dhad na dha. Okay. Dal inda, inda, nuni sakin imekutana dali katika neno moja, lakini katika maneno mawili itakuwa waman dakhalahu, waman dakhalahu. Katika tanwin itakuwa qinwanun dan. Kwa hiyo nuni sakin, I mean tanwin juu ya nun imekutana dal, tanwin imekutana dal, inakuwa katika hali hiyo. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala somo letu halitakuwa refu sana, halitakuwa refu kwa sababu ni halina division, kwa maana halijagawanyika, halipo katika vigawanyo mbalimbali. Kwa hiyo tunamwomba wa taala tuzindue na kwa hiyo herufi zote hizi unazoziona zote 15 mifano yake inasomeka kwa mfumo huo. Sasa nikwambie kitu kimoja katika usomaji kuna vitu lazima tuzingatie. Kuna kitu leta ambayo tunaita ni tafkhim. Katika hizi herufi za ikhfa'u, naomba hapa nisikilize kitu kimoja muhimu. Katika herufi hizi za ikhfa'u, katika herufi hizi za ikhfa'u, katika hizi herufi za ikhfa'u, zipo herufi ambazo ni heavy letter, kwa maana zinasomeka kwa uzito, ambayo ni tafkhim. Mfano kuna sad, kuna qaf, kuna jim, kuna dhad, kuna da, kuna dha hii hapa. Ehe. Hizi herufi hizi ukizikuta katika Qur'ani, hususan sad, ukizikuta katika usomaji wako, maana unatakiwa usome kwa heavy letter, kwa maana kwa tafkhim, hali ya uzito. Mfano hapa mao utabu ya tafkhim. Lakini kadhalika let's say herufi nyingine ni ipi hapa? Labda qaf. Tayib, qaf. Qaf kwa maana ni herufi ya heavy letter. Kwa hiyo fa anqadha qa kaf. Lakini kadhalika to to to. Tayib, to hii ni herufi miongoni mwa herufi za tafkhim. Kwa hiyo katika usomaji wako pia lazima uweze kuleta hiyo hali biaunillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo matarajio yangu tumeweza kufahamiana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atujalie kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanasikiliza na kuweza kufuata, tuweze kurekebisha usomaji wetu, tuweze kurekebisha hali yetu ya usomaji isiwe kama mtu ambaye hajajifunza. Na nikueleze jambo moja mtazamaji, ama we ambaye unafuatilia masomo yetu haya, sisi Tahfidh Online Madrasa tunahusika na utoaji wa elimu kwa watu wazima pamoja na watoto. Kwa watu wazima pamoja na watoto. Kwa hiyo una mtoto wako anataka kusoma kupitia mtandaoni, anaweza akawasiliana na sisi insha Allahu tabaraka wa taala, na namba zipo katika video zetu za nyuma hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane katika somo lingine la Iqlab. Shukran.